Kuhusu habari ya hawa watoto Diana, yani karibia kama na miezi miwili, kwa sababu watoto hata mazingira hatarishi kama hivi, mvua, kula ndo hivyo watumie kwa Mama Mulfati hapa hela kula 5,000 mpaka sijui lini mwenyewe. Watoto ndo mazingira nikawatelekeza, hawajali kwa lolote. Kama ule mwingine Manyota darasa la 4, lakini sasa ana wiki karibia ya pili au inaenda ya tatu hajaenda shule, na mwingine yule Samsoni wa miaka 9 kwa kuanza hata darasa la 3 au la pili, lakini hajaanzishwa shule mpaka leo. Mama ndio kwa hivyo kwenye vibanda umiza, vibanda vya pombe ndo kama hivyo, ajali watoto kama hivi mvua, sisi majirani ndo tuje kuangalia huku au watoto wako hivi, tuwapeleke kule kwa Bimwenga kule, bibi ndo anawasaidia, lakini mama mtu hana habari hiyo na watoto.
Mbona mwingine asomi?
Kama mwanamke mwenzako, mnapokaa mnayajengaje kuhusiana na familia hii?
Kama hivyo yani hashauriki mwanamke mwenzetu, hashauriki kwa kitu chochote. Alafu hawezi kusema kuongea na sisi wanawake wenzie kwamba jamani, naomba 2 3 niangalizeni watoto wangu, kama hata kama hela ya chakula au kama chakula. Sisi binadamu na sisi tunajua uchungu wa mtoto, hatuwezi tukapika chakula labda mtoto alikuwa hapa ana njaa, mimi nikashindwa kumpa. Hata mimi mwenyewe napika sambusa, saa nyingine nawasaidia sambusa wanakula, watoto ndo wanazolalia. Au huyu mama nani hapa, mama Dia, mama Upendo, huyu mpangaji mwenzangu akipika hapa ugali ndo hawapa watoto wale, lakini hana habari na watoto.
Ngoja mwite Maupendo. Mwite Maupendo. Kwa sababu hizi nyumba zinaingia maji.